Fei Toto akiwasha tena Misri, afanye mazoezi ya mwisho kutua Jumapili saa 7 usiku. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa. Ama breaking news ama taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na nyota ama kiungo wa kimataifa wa Tanzania Feisal Salum Fei Toto ambaye hii leo siku ya Jumamosi amekuwa sehemu ya wachezaji wa Tanzania ama kundi la mwisho la wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambao wamefanya mazoezi mepesi kabla ya kuanza safari ya kurejea nchini Tanzania, ambapo Taifa Stars wanatarajiwa kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Jumapili saa 7:20 usiku, kwa maana ya usiku wa kuamkia leo. Usiku wa kuamkia leo, sehemu ya pili ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars kinatarajia kutua katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumanne kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa marejeano. Nikukumbusha tu ya kwamba jana siku ya Ijumaa Stars wakiwa ugenini walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Uganda katika mchezo ambao wa kusaka tiketi ya kucheza hatua ama kucheza mashindano yale ya kombe la mataifa ya Afrika ama AFCON ambayo inatarajiwa kufanyika kule nchini Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Fei Toto jana alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliiwakilisha Tanzania katika mchezo huo ambao Tanzania walifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 lililofungwa naye Simon Happygod Msuva akitumia vizuri assist yake nyota wa kimataifa wa Tanzania Dickson Job. Fei Toto hakuwa amecheza mpira kwa level ya ushindani kwa zaidi ya kipindi cha miezi 4 tangu sakata lake la kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka jana. Ikumbukwe tu tarehe 24 mwezi Desemba mwaka 22 Feisal Salum Fei Toto aliandika ujumbe kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram akiwaaga mashabiki na viongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa kile kilichoelezwa anakwenda kutafuta changamoto mahali kwingine. Taarifa ambayo ilizua taharuki, kwani uongozi wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ulipinga vikali taarifa hiyo kwa kueleza Feisal Salum Fei Toto bado ni mchezaji wao, sakata ambalo kwa mara ya mbili lilipelekwa katika ama mbele ya kamati ya hadhi na sheria za wachezaji, huku Yanga wakifanikiwa kuibuka na ushindi kwa mara zote mbili na kamati hiyo ikimtambua Feisal Salum Fei Toto kama mchezaji halali wa Dar es Salaam Young Africans, huku pia Yanga wakitoa taarifa wanaendelea kumhitaji mchezaji huyo na wapo tayari kufanya maboresho ya mkataba wake ikiwa atakubali kurejea kambini. Kumbukwe pia Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, aliweka wazi kwamba yupo tayari kumpokea tena Feisal Salum Fei Toto ndani ya kikosi hiko, tayari kabisa kwa ajili ya kuendelea kuwatumikia wananchi. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.